Mapinduzi! Mapinduzi! Nataka niwaambie ajenda ya maendeleo sasa ndio tumeamua na tumeona siri yake. Siri yake kwenye maendeleo ni utulivu. Tanzania mmetulia, mmeipa nafasi serikali kutekeleza na tunatenda. Tutafika huko ambako wenzetu wamefika. Hatuwezi kuwa sisi washereheshaji tu wa maendeleo ya watu, na kila mmoja awe na uzalendo na nchi yake, pamoja na vyombo vya dola kufanya kazi yake, lakini ulinzi unaosimamiwa na nyie wananchi ni muhimu zaidi, na mnachangia zaidi kufanya vyombo vya dola vifanye kazi yake kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo nimeona niseme hili, wale wote ambao wanadhani muungano hauna tija, hao wana ajenda zao. Muungano ndio umesaidia kufanya nchi hii yote kuwa na utulivu na amani. Leo Tanzania popote unapopita, ukisema Tanzania wanauliza mmewezaje makabila zaidi ya 140 hayo kuzungumza lugha ya Kiswahili na wote mnaelewana, hakuna kugongana, na nchi bado ina amani. Tanzania imekuwa kimbilio la nchi zilizopoteza amani. Tanzania ni kimbilio la nchi ambayo wananchi wake hawana uhakika wa kuishi kwenye nchi zao. Nataka niwaambie, lazima tuwe makini na watu wanaoingia nchini. Hatujazuia mtu yote wa nje kuingia, lakini tumesema aingie kwa utaratibu, apitie kwenye milango ya kuingilia wageni ili tumuulize maswali matatu. Umekuja kufanya nini? Umekuja na nani? Umekuja na nini? Atuambie amekuja kufanya nini. Kama anakuja kutalii basi tutajua, lakini tutaweka swala la nyongeza. Umekuja na nini? Atuambie nimekuja tu na mashati yangu na suruali basi. Asije na silaha hapa. Umekuja na nani? Aseme tu nimekuja na mke wangu kuja kulala mchangani, basi wiki narudi kwetu. Basi sisi tutampokea. Aje kwa utaratibu. Lakini usije hapa. Na ndio kwa sababu nasema Tanzania tuendelee kulinda mipaka yetu. Hasa maeneo haya ya kwetu huku tumepakana bahari, ni rahisi watu kuingia hapa kutoka huko walikotoka na nia zao hizo mbaya. Ana bunduki hapa, sisi bunduki tumezoea kumuona kamanda tu wa jeshi la polisi akiwa ameishika yeye, sio mtu mwingine. Uongo kweli? Wengine huko bunduki ni kama ulivyoshika kalamu ya kuandikia. Hapa hatuna nafasi hiyo. Kwa ni muhimu tuilinde nchi yetu, na wenye jukumu la kulinda nchi ni sisi Watanzania wenyewe, na muungano huu ndio unatufanya ulinzi na usalama uwe imara. Muungano oye! Muungano oye!